Hapa maoni yenu tunayapata vizuri sana. Bado tunahitimisha hitimisha. Wewe binafsi sasa hivi ni mgombea, ni mtiania wa nafasi ya urais ndani ya chama. Ilikuwa ndoto yako? Au ukipata hiyo nafasi itakuwa umetimiza ndoto yako, au limetokea ghafla umeangalia upepo ukaona kwa msimu huu unaweza?
Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kushirikiana na wenzangu kuleta mabadiliko kwa hali yoyote. Kwa hiyo ninaamini kugombea, kutia nia kwenye nafasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakuwa bado naendelea kuitekeleza na kuipigania ndoto yangu. Sina shaka na hilo kwamba ni kitu ambacho nataka mabadiliko. Kama nikiongoza mabadiliko hayo, na iwe hivyo. Ndio.
ACT ni unakuwa mwanamama wa pili ukipata hiyo nafasi kuwania nafasi ya urais kupitia chama, akiwepo hayati pia yule. Ikitokea nafasi baada ya uchaguzi ukapewa, ukawa haujafanikiwa kushinda, lakini Mheshimiwa Rais akasema nimependa, njoo tusaidiane huku upande wa pili.
Nimependa uwezo wako.
Asante. Hili swali limekuwa nikiuliza sana. Mimi nataka kuwakumbusha tu Watanzania kwamba wanawake tunaposhiriki siasa, tunapofanya kazi na kushika nyadhifa mbalimbali kwenye vyama vya siasa vyenye mirengo tofauti na chama tawala, tunamaanisha hatuko pale kutegesha au kuonekana au kupewa jukwaa hili au jukwaa lile. Naheshimu wanaofanya maamuzi yao, lakini ni vizuri pia watu wakalikumbuka hilo, kwa sababu kumekuwa kuna mtazamo kwamba unapopigania nafasi ni kama unatumia hiyo sehemu ya kujinadi. Mimi ninamaanisha nikigombea nafasi ya urais, ninamaanisha na chama changu kikinipa ridhaa, Watanzania wataona kwa nini nasema ninamaanisha. Na kwa sasa kwa kweli mimi naendeleza ndoto hii na natamani niendelee kutumikia wana ACT Wazalendo kwa nafasi hiyo walionipa kama kiongozi wa chama mpaka pale nitakapomaliza muda wangu.
Ukiteuliwa utakataa?
Sitaki kutumia neno kukataa. Nitashukuru, lakini nitaomba niendelee na jukumu hili nililokuwa nalo sasa. Kuna namna nyingi za kuwatumikia wananchi.
Mtu wa kwanza kujibu hili swali hapa kama ni Dorothy Semu, wengi wakija hapa. Alikuja Abdul Nondo, alikaa hapa, alizunguka masaa matatu. Akamwambia sikiliza kwanza, yani tusifike kwenye kukataa au kukubali. Haya bwana, nashukuru sana kwa hilo. Unatamani kuwa rais wa aina gani ukishinda urais? Mtegemee rais wa aina gani? Kama wewe una ndoto kubwa.
Ndio, ni kweli. Watanzania wamepata uhuru miaka 63 iliyopita. Na tumekuwa siku zote tukiona au tukisikia kwamba huko ndiko tunakoelekea kwenye ile nchi ya ahadi, kwa sababu kila mtu atakuwa ameimagine katika miaka hiyo. Ukiangalia kutokea wazee wetu walivyopigania uhuru, walivyosema wanapigana na maadui watatu, na tuko kama tuko pale pale, kama tunaogelea kwenye ziwa lile lile, tunaibuka maswala ni yale yale. Mimi natamani niwe rais ambaye nitawaonyesha Watanzania, nitawaelekeza na kuwaonyesha nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali, sera bora, uchumi bora, uchumi ambao utampa kila Mtanzania kipato cha heshima, kipato ambacho yeye familia yake wanaweza kujikimu na kufurahia maisha.
Sawa, wakati unachaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa chama, ulichukua viatu vikubwa kweli kweli vya Mheshimiwa Zitto Kabwe. Maswali yalikuwa mengi, ataweza? Ukimtoa Zitto kumweka nje ya siasa chama kitakwenda? Unaona umevaa walau kwa asilimia ngapi viatu vya Zitto Kabwe kwenye uongozi mkuu wa chama?
Unaingia kwenye historia, unakuwa kiongozi wa pili.
Kwanza sina shaka kwamba niligombea nafasi nikimaanisha. Lakini nimeendelea kusema na narudia kusema hapa. Mimi kama Dorothy Semu sitajitahidi kuwa Zitto Kabwe. Nimejifunza kutoka kwa Zitto Kabwe. Lakini mimi kama kiongozi nina namna ambavyo ninataka niendeshe hiki chama na nikiongoze kwa namna gani. Na hayo niliyasema wakati nagombea, nilisema ninaleta uongozi wa pamoja.
Ninaleta chama ambacho kitakuwa na sera bora zinazojibu masuala ya Tanzania, na pia ninaahidi kwamba chama hiki kitaenda kupata ushindi bora wa kuungwa mkono kuliko wakati mwingine wote. Na pamoja na maelekezo mengine na mikakati mingine ya kichama ambayo mimi kama kiongozi wa chama ndio ninasimamia na kuyalinda yale maono, ninaendelea kufanya kazi yangu. Ninaamini nimepiga hatua na nitaacha umma unihukumu nitakapomaliza muda wangu au jinsi ninavyoona chama cha ACT Wazalendo kinaendelea.
No,
Nimejifunza kutoka kwa Zitto Kabwe mambo mengi, nitaendelea kujifunza kutoka na viongozi wote walionizunguka, na sisi tuko huru kabisa, na wale viongozi ambao walitutangulia ni sehemu ya kamati ya uongozi. Kwa hiyo mara zote tumekuwa tukiendelea kufanya kazi pamoja, kupata ushauri na maongozo mengine, lakini mwisho wa siku dhamana hii inabebwa na kiongozi wa chama, kwamba yale maamuzi yanayofanywa, yale maamuzi ambayo unayaongoza, unatakiwa uyabebe kweli kweli na yalete matokeo yanayotarajiwa.
Na chama. Zitto anajivunia sana. Jana niliona, ni jana juzi kwenye mtandao na aliandika kama makala fulani hivi, anajivunia sana uongozi wako. Unafikiri au huwa unatumia muda mwingi kuomba ushauri kwake baadhi ya mambo? Kuna baadhi ya maamuzi unafanya kwa kufikiri kumwomba yeye ushauri?
Siwezi kuweka hivyo, lakini baada ya kupata uongozi, hata kabla, nilipata fursa ya kukaa naye na nikauliza maswali ambayo mimi kama Dorothy nilitaka majibu kutoka kwake. Kwa hiyo nilishapata fursa moja kubwa ya kumuuliza ili nijue kutoka hapa anaendaje, mambo ambayo anaona alifanikiwa, mambo ambayo anaona hakuyafanya vizuri, mambo ambayo anaona alipenda yawepo ingawa katika uongozi wake labda alishindwa kuyatimiza.
Ameshinda.
Kwa hiyo nilipata hiyo fursa. Kinachoendelea sasa hivi na ambacho mimi kama kiongozi nakisimamia ni ule uongozi wa pamoja. Sisi chama cha ACT Wazalendo tuna kamati ya uongozi ambayo kiongozi wa chama ndio anayeongoza, ambao kuna mwenyekiti na wale viongozi wengine wakuu saba, ikiwemo mwenyekiti wa bodi na ikiwemo kiongozi mkuu mstaafu na mwenyekiti mstaafu. Kwa hiyo hao ndo wanakuwa kama kamati yangu ya kushauriana na kushaurishana nao. Na pia tunatumia vikao sahihi vya vyama vya chama, kamati kuu, halmashauri kuu, kupata miongozo mbalimbali ya kuendesha chama chetu.
Ikitokea mmekuwa chama kikuu cha upinzani, mmejiandaa?
Sisi tumejiandaa katika kila hali, na nilisema katika hotuba yangu ya juzi wakati tunasema kwamba tutashiriki, tuko tayari. Sisi tumejiandaa vizuri sana na tunaamini kwenye kutekeleza mkakati wetu wa chama. Tumejiandaa katika kila hali. Hapa ninapoongea hatuna shaka. Tumejiandaa kuongoza nchi, tumejiandaa kama hiyo ridhaa haitafikiwa, ingawa tunatamani tufikie, tuwe washindi, na tumeshajilebo kwamba sisi ni washindi.
Ifikiwe.
Kwa hiyo hatuna shaka hali itakavyokuwa, sisi tuko tayari kwa hali yoyote.
Chama kikupitisha, upo tayari kushindana na Mheshimiwa Samia, Rais Samia?
Nipo tayari kabisa, sina shaka, sina shaka.
Bwana Dorothy, tunakushukuru sana kwa kweli.
Asante sana, nashukuru.
Tunakushukuru sana, na leo ni sikukuu Ijumaa Kuu, tukaanze kujiandaa kwa ajili ya Pasaka. Salimia sana chamani kule.
Asante sana, na nyinyi nawatakia kazi njema na heri ya sikukuu zinazokuja mbele yetu.
Natakia pia maandalizi mema ya kuelekea kwenye chaguzi ambayo tayari nyie hatuna wasiwasi tena kwamba mpo au hampo.
Tupo.
Najisikia vibaya kuona kuna vyama havitakuwepo.
Ni kweli tunajisikia vibaya. Sisi tunatamani siku zote kuwa na vyama imara vya siasa. Ndio maana umeona tumekuwa tukisema vyama makini vya siasa, na umoja wetu, kufanya kazi kwetu pamoja ndiko kutaleta mabadiliko kwenye taifa hili. Kwa hiyo tunatamani kila chama kiendelee kuwa imara, tuende kwenye ushindani wenye uwanja sawa, na hatimaye mshindi apatikane.
Apatikane. Bwana, tukutakia asubuhi njema na asante sana bwana.
Asante sana, nashukuru.
Haya, huyo alikuwa ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu. Samson Chazi yuko pale.